Subscribe Miujiza TV.
Bana ubaya ubwela.
Ubaya ubwela kama kawaida unaendelea mwanangu. Vipi hapo?
Kwema.
Kwema kama kawaida.
Jambo lao leo ametokea, lakini pia ukasema unakuja kwa support. Umekuja kwa support au umekuja kwa nanga?
Mimi nimekuja kwa support. Mpira ni starehe kama starehe nyingine. Napenda timu, mimi napenda Simba, mshabiki wa Simba, Yanga ni kama watani zangu, majirani zangu, ndugu zangu, hakuna ubaya kwenye mpira, tunasapotiana vitu ili viende.
Unadhani labda pengine ni kipimo cha kuja kutazama kikosi chao cha wao tayari tumechekiwa tarehe 10, unaenda kutazama kikosi chao kwamba tarehe 16 utaweza kuwapasua vizuri?
Cha kwanza kilichonifanya nije, nataka kujua kwamba wao wameandaa nini tamasha lao. Je, watatuzidi sisi au watazidi kwa yetu sisi? Nataka nione kitakachotokea uwanjani ili nijue kwamba kweli wao wamejipangaje, maana wao wanasema kwamba wamejipanga kwa ajili ya kutufunika sisi. Wanasema kwamba shughuli ni leo, ile ya juzi ni majaribio. Sasa tumekuja ili tushuhudie, nisihadisiwe.
Wamembakiza Mzize kwa ajili ya dabi, wanasema wao wenyewe. Sasa Mzize amebakia, lakini pia nyie kuna mengine mambo ambayo ameingia. Unadhani kubaki kwa Mzize bado maumivu yatabaki pale pale kusema kwamba tabu leo ama kuna namna yote pale?
Kwa msimu huu kusema ukweli tumejipanga na tuna hakika, naamini msimu huu hakuna kitu kitakachofanya. Hata kama Mzize amebaki, nani kama kaondoka, kusema ukweli sisi pigo letu waliokuwa wanatumiliki ni Aucho. Sasa Aucho kaondoka, naamini kuanzia hapo kila kitu kinaenda sawa, kwa sababu yule jamaa alikuwa anatupatia sana kusema ukweli.
Umeridhika na kikosi chako?
Kikosi changu nimeridhika kwa 100%.
Unasema kama bado timu inajitafuta?
Hapana, kujitafuta tushamaliza, kwa sababu msimu ukiangalia kikosi cha kwanza ameondoka wachezaji wanne. Tumeingiza maagizo mapya ambao watakuja kukava tulipoishia, na msimu huu ni ubaya ubwela, season mapito.
Kutambulisha kwa mtu kama Shabalala leo itakuwa ni pigo kwako kiasi gani kama mshabiki wa Simba?
Mimi kama mshabiki wa Simba sio pigo kwangu, sababu Shabalala ni mchezaji mzuri, tunampenda na bado tunaendelea kumpenda na kumthamini na kumheshimu, lakini ameishi muda wa kutosha, muda umefika, aenda kutafuta maisha mengine, basi acha apambane. Nashukuru kwa alichotufanyia, namtakia kila la heri.
Unaona mashabiki wa Africans leo wamejitokeza kwa wingi, lakini pia mashabiki wa Simba tarehe 10 wamejitokeza kwa wingi. Mpaka sasa unadhani Young Africans wameweza kuwafikia nyie Simba au bado unadhani kuna kazi ya ziada inatakiwa kuongezeka?
Matamasha ya Yanga kufikia sisi bado, kwa sababu sisi ni wakongwe, ni waanzilishi, yaani tunajua kila kitu, na ndio maana kila msimu tunafanya vizuri zaidi, kila msimu tunafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo wanabudi, wana jambo la kujifunza kupitia sisi, na inabidi wajitahidi sana sana kutufikia sisi, bado bado. Ndio maana unaona leo tiketi wao wanang'ang'ana popote pale, lakini sisi tulimaliza shughuli kabla ya siku 2, tulishamaliza kila kitu, mwendo mdundo, Simba baba lao.
Unashabikia leo Bandari au upo kwa Young Africans?
Leo nimekuja kuangalia burudani ya mpira. Sipo Yanga, sipo Bandari. Nimekuja kama mshabiki wa mpira, nimekuja kuangalia mpira, hata mpira uongee.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba kuelekea msimu ujao, lakini pia kuelekea ngao ya jamii ambako utakutana na Young Africans.
Mimi ninachopenda kuwaambia mashabiki wenzangu wa Simba, tumejipanga, Mungu akijalia tarehe 16 tuje kwa wingi kujaza uwanja. Hatujawahi kukata tamaa wala hatujawahi kuzila. Sisi kitakachotokea mbele ni saizi yetu, tunasapoti Simba, tuendelee kusapoti. Naamini msimu huu Mungu atatujalia tutafanya vizuri, tutafika mbali.
Ubaya ubwela bado unaendelea.
Ubaya ubwela season 2 bado unaendelea na utaendelea mpaka mwisho wa msimu.
Asante sana brother.
Asante.
Subscribe.